The Bible talks about a king that never feared God.
Biblia inamwongelelea mfalme ambaye hakumwogopa Mungu,
And the widow used to go to him to get justice.
na mjane angeenda kwake ili kupata haki.
Even though he never gave the widow justice immediately,
Ingawaje hakumpea yule mjane haki yake ghafla,
the widow continued to appear before the king, continued to appear.
yule mjane alidumu kila mara kwenda mbele za mfalme.
And one time, the king who does not fear God talked to himself
Na wakati mmoja huyu mfalme ambaye hamhofu Mungu alijinenea mwenyewe na kujiambia, alisema,
and said to himself, he said, even though I don't fear God,
ingawaje simhofu Mungu,
but this widow is bothering me.
lakini huyu mjane amenichosha
And I'm tired of her coming to me all the time.
na nimechoshwa naye kuja kwangu kila mara.
What I want to do is this.
Ninachotaka kufanya ni hiki,
Even though I don't fear God,
hata ingawaje simhofu Mungu,
but because this widow comes to me and bothers me,
lakini kwa kuwa huyu mjane huja kwangu na kunichosha,
I'll give her justice.
nitampea haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What I'm saying is this.
Ninachosema ni hiki,
If you want to prepare and enter the kingdom of God,
iwapo unataka kujiandaa uingie katika ufalme wa Mungu,
and there is only one person that can allow you to enter,
kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kukuruhusu uingie,
and you can access this person,
na waweza mfikia huyu mtu,
and you know where you want to be at the end of the day,
na unajua mahali ambapo wataka kuwa mwisho wa siku.
then the only thing that you would do is what this widow did.
Basi jambo ambalo wafaa kufanya ni hiki ambacho huyu mjane alifanya.
She never got tired, even though she never received the justice she wanted.
Hakuwaichoka, ingawaje hakuwaipata haki aliyokuwa akitafuta.
And she continued and continued and continued until the guy who gives justice was tired and said, no, enough is enough.
Aliendelea na kuendelea na kuendelea hadi yule wa kupeana haki akasema, la hasha, imetosha, imetosha.
So for those who are preparing to enter the kingdom of God, one thing that you have to understand here is this.
Hivyo kwa wale wote ambao wanajiandaa kuingia katika ufalme wa Mungu, jambo moja ambalo wafaa kujua ni hili hapa.
This widow was crying day and night.
Huyo mjane alikuwa akilia mchana kutwa,
Day and night.
mchana usiku,
Very consistent.
kila mara bila kukoma.
She knew what she wanted.
Alijua kile ambacho alitaka.
She knew the person who would give her justice.
Alijua mtu ambaye angempea haki.
And he said, no, I will not give up.
Na alisema sitakata tamaa, ingawaje itachukua muda upi.
However long it takes. She said, I will not give up.
Alisema sitakata tamaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What kind of a faith is that?
Ni aina gani ya imani iliyo?
And Jesus is saying, if he comes, will he find people with such kind of faith?
Na Yesu anasema iwapo atakuja, je, atapata watu na imani aina hiyo?
What is important is trying to know what you want.
Cha muhimu ni kujaribu kujua kile ambacho unataka.
If the Lord brings you here, you need to know, identify what you want.
Iwapo Bwana amekuleta hapa, unastahili kujua na kutafuta kile ambacho unataka.
Let the devil not cheat you.
Wacha adui asikudanganye.
If you have identified why the Lord brought you to this ministry,
Iwapo umejua sababu ya wewe kuja katika huduma hii,
it will be well with you.
itakuwa vyema nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Lord has chosen you.
Kwa sababu Bwana amekuchagua.
You are the few that the Lord has chosen.
Ninyi ni miongoni mwa wachache ambaye Bwana amewachagua.
So if you know that the Lord has chosen you,
Hivyo basi iwapo wajua Bwana amekuchagua
and you come here and we tell you why this ministry was brought by God.
na unakuja hapa kisha tunakwambia kwa sababu huduma hii ililetwa na Bwana,
And the reason is to prepare the church that wants to enter the kingdom of God to enter.
na sababu ni kuandaa kanisa na wale ambao wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu ili wapate kuingia.
If you know what you want,
Iwapo unajua kile ambacho unataka, hiyo basi hautaikwepa.
then you will not miss it. Hallelujah.
Haleluya.
If you know what you want.
Iwapo unajua kile ambacho unataka.
The problem is that many people are here, but they don't know what they want.
Shida ni watu wengi wako hapa ila hawajui kile ambacho wanataka,
Because they are in a different agenda.
kwa sababu wako na ajenda tofauti, hawajaipata sawa.
They have not got it right. And that's why some of them, they will not enter the kingdom of God.
Hiyo ndio maana na sababu ambayo wengi wao hawataingia katika ufalme wa Mungu.
If Jesus comes, because now we know he's going to come.
Iwapo Yesu atakuja, kwa sababu sasa tunajua anaenda kuja,
Is there anybody who does not know that Jesus is coming?
Je, kuna yote ambaye hajui kwamba Yesu anakuja?
Everybody knows that the Messiah is coming.
Kila mtu anajua kwamba Masihi yuaja.
We have read from the scriptures.
Tumeisoma toka kwa maandiko.
We have heard the forerunners of the Messiah put it correctly that the Messiah is coming.
Tumesikia watangulizi wa Masihi wakiiweka visawa ya kwamba Masihi anakuja, na Mungu amenena na wao kuhusiana na kuja kwa Masihi.
And God has talked to them about the coming of the Messiah. If you are here seated, that thing should sink in your heart.
Iwapo uko hapa umeketi, jambo hilo lafaa lizidi kuingia moyoni mwako.
We are here because soon and very soon,
Tuko hapa kwa sababu karibu na hivi karibuni
judgment is going to befall the earth.
hukumu inaenda kuangukia dunia.
And you know exactly what will happen when the church shall have been taken.
Na unajua kwa uwasaa kile ambacho kitafanyika wakati kanisa litaondolewa.
And we have seen those things happen
Tumeona mambo hayo yakifanyika
when the two mega prophets are sent to a nation
wakati manabii wawili wanatumwa katika taifa, kisha wanapeana maelekezo katika taifa ya kwamba Bwana ametutuma hapa
and they give direction to the nation that God has sent me here and told me to repent, to you people repent.
na kuniambia kwamba ni watu mtubu.
And for nations that have refused to repent,
Na kwa mataifa ambayo yamekataa kutubu,
you have heard and seen the calamity that has befallen them.
mumesikia na kuona majanga ambayo yamewatuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you need not be cheated.
Hivyo basi haufai kudanganywa
If you have got the information right,
iwapo umepokea ujumbe sawa.
then the only thing that remains is you pursue it.
Hivyo basi kinachobakia ni kwamba uifuatilie
Like the widow was pursuing it.
jinsi yule mjane alikuwa akiifuatilia.
Hallelujah.
Haleluya.
She never got tired.
Hakuwahi choka.
Every time she was coming.
Kila wakati alikuwa akija.
And I just feel that the king looked at her from afar.
Ninawazia tu yule mfalme alimtazama toka mbali, kisha anasema,
And he said, this woman is coming again.
huyu mwanamke anarudi tena.
I'm tired of this woman.
Nimechoka na huyu mwanamke.
Today I'm going to do her things that will make her not come to me again.
Leo ninaenda kufanya yale ambayo hata yatamfanya asiwahi rudi tena.
I'm going to give her justice that she wants.
Ninaenda kumpea haki anayoitaka.
The same thing applies to us.
Hiyo hiyo pia inaenda kwetu sisi.
If you know what you want,
Iwapo unajua kile ambacho unataka,
you want to enter the kingdom of God,
unataka kuingia katika ufalme wa Mungu,
and you know the person that will open the door for you.
na unajua mtu ambaye atakufungulia mlango, huyo si yeyote mbali na Yesu,
And that is none other than Jesus. The one that we are learning his word.
yule ambaye tunapenda neno lake.
Then all the days of your life, you'll be going there every day.
Siku zote za maisha yako utakuwa ukienda pale usiku na mchana.
Day and night. Even if you have nothing to pray about,
Hata iwapo hauna chochote cha kuombea, unasema tu, Mungu, Mungu, mambo vipi?
you just say, God, God, how are you? Thank you for saving me.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for helping me to know where I want to be.
Asante kwa kunifanya nijue mahali ninafaa kuwa.
I want to be with you.
Nataka niwe nawe.
And I know it is only sin that can separate me from you.
Na ninajua ni dhambi pekee inayoweza nitenganisha nawe.
God, is there any sin in my heart
Mungu, je, kunayo dhambi yoyote moyoni mwangu
that would stop me from being with you forever and ever?
ambayo itanifanya nisiwe nawe milele na milele?
And you are consistent, consistent.
Na unadumu daima.
God will be tired.
Bwana atachoka
This guy is troubling me.
ya kwamba huyo mtu ananitia shaka.
Write his name in the book of life.
Andika jina lake kwenye kitabu cha uzima,
And that day your life would change forever.
na hiyo siku maisha yako yatabadilika milele,
Because you've got what you want.
kwa kuwa umepokea ulichokuwa ukitaka.
If the things of the world, people try to get them by all means, like you know they get them.
Iwapo mambo ya dunia watu wanajaribu kuvipata kwa namna yoyote, jinsi ambavyo unajua wanavyovipata.
Somebody is selling potatoes
Mtu anauza viazi vitamu,
and viazi
anauza viazi
and bananas.
na mandizi,
He goes there at a particular time
anaenda pale kwa wasaa fulani,
and spreads those things on the ground.
kisha anavitandika pale chini.
They are not sure whoever is going to buy.
Hawana uhakika ni nani atakayevinunua,
But I think they do those things in faith.
lakini nawazia wao hufanya hivyo kwa imani.
If they pray, I think they would pray like this.
Wakiomba, nadhani wataomba hivi:
God, today I have appeared here.
Mungu, leo nimekuja hapa, nataka niuze hizi vitu, najua uliniokoa, sina mapato yoyote, lakini Bwana
I want to sell these things. I know you saved me. I don't have any income. But God, you say you blesses the works of the hands of your children.
unasema wabariki kazi ya mikono ya watoto wako.
And then he just stands there.
Kisha anasimama tu pale, na watu wanaendelea kuja na wanunua hivyo vitu, na anapata faida yake, anarudi nyumbani.
And people continue to come. And they buy those things. And she's got her prophecy going home. If people can be so disciplined in the things of the world.
Iwapo watu wanaweza kuwa na nidhamu katika vitu vya dunia,
And then here, tidwa no chuni.
lakini hapa sasa wataka ulazimishwe.
Huh?
Idwa no chuni.
Unataka ulazimishwe.
In dak ilem.
Wewe mbona huombi?
Dak ilam gi riyo kech.
Mbona huombi na kufunga?
Ang'o miyo ija mirima?
Ni kwa nini bado ungali na hasira?
Idwa no osayi.
Unataka ubembelezwe.
Huh? And you know so well that the things that are being mentioned will make you not enter.
Na unajua vyema vitu ambavyo vinatajwa vitakufanya usiingie.
And even if they are mentioned to you, you don't want to abandon them.
Na hata vikitajwa kwako hautaki kuviwacha.
Did you come here to escort those who are going to heaven, or you came here to be prepared to enter the kingdom of God?
Je, ulikuja hapa kusindikiza wale ambao wanaenda mbinguni au ulikuja hapa kuandaliwa nawe pia ukaingia katika ufalme wa Mungu?
Because so long as you have known something, pursue it.
Kwa kuwa iwapo unajua kitu ifuatilie.
Hallelujah.
Haleluya.
Pursue it.
Ifuatilie.
If you have known what is right,
Iwapo umejua kilicho sawa,
pursue it.
ifuatilie.
This widow
Huyu mjane
was crying to the Lord day and night
alikuwa akimlilia Bwana mchana na usiku,
because she knew what she wanted.
kwa kuwa alijua alichokuwa akitaka.
She wanted justice.
Alitaka haki,
And it's only the king that can give her that justice.
na ni mfalme tu angeweza mpea haki hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus comes,
Yesu atakapokuja,
will he find such a people?
je, atapata watu kama huyo?
A people that are focused.
Watu ambao wamelenga mtazamo,
A people that seek the Lord day and night.
watu ambao wanamtafuta Bwana mchana na usiku,
People that have known their destiny.
watu ambao wamejua hatima yao na hawataki kuikosa.
And they don't want to miss it. They do everything possible to make sure that they achieve what they want.
Wanafanya kila kitu iwezekanavyo ili wapate kile ambacho wanataka.
My topic is this.
Mada yangu ni hii.
Are you preparing for the kingdom of God? That's what I'm talking about, because we've heard about judgment in the morning.
Je, unajiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Hiyo ndiyo ninazungumzia, kwa kuwa tumesikia hukumu ya Mungu asubuhi.
Even that scripture alone
Hata andiko hilo peke yake
is supposed to make you stand
inafai kufanya usimame
and make a strive close to Jesus.
na upige hatua karibu na Yesu,
Because you are aware that the things of the world will come to pass.
kwa kuwa unajua vitu vya dunia vitapita.
The things of the world will come to pass.
Vitu vya dunia vitapita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The only thing that will not pass is the word of God.
Kitu pekee ambacho hakitapita ni neno la Mungu.
Just focus here, you people.
Tazama tu hapa watu.
Focus here.
Lenga tu hapa.
Let us go to the book of John 3:3.
Twende kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3.
Today, if you had not started preparing, you shall start preparing.
Leo iwapo huku umeanza kujiandaa, utaanza kujiandaa.
John 3 from 1 I read.
Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza nasoma.
Now there was a Pharisee, a man named Nicodemus, who was a member of the Jewish ruling council. He came to Jesus at night and said, Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God, for no one could perform the signs you are doing if God were not with him.
Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayuko pamoja naye.
This is a Pharisee, a member of the Jewish ruling council.
Huyu ni Mfarisayo, mmojawapo wa baraza la Wayahudi.
When he saw how Jesus was walking around and everything that was taking place around him,
Alipoona jinsi Yesu alikuwa akitembea na mambo ambayo alikuwa akitendeka karibu na yeye, hakuna aliyemhubiria.
nobody preached to him. And he said, this one must come from God.
Anisema, huyu lazima ametoka kwa Mungu.
These things that is happening here,
Mambo haya ambayo yanatendeka, hapana,
this must come from God.
huyu lazima ametoka kwa Mungu.
A Pharisee.
Mfarisayo.
See the way he's talking.
Tazama jinsi anavyonena.
God must be with this person.
Mungu lazima awe ako na huyu mtu.
Have you sat by yourself
Je, umechunguza wewe mwenyewe
and seeing the things that are happening in this ministry
na kuona yale ambayo yanatendeka katika huduma hii,
and come to a conclusion that surely these two mega prophets are from God?
kisha hufikia hitimisho ya kwamba hakika manabii hawa wawili wametoka kwa Mungu?
Have you made that resolve by yourself?
Je, umefanya uamuzi huo wewe mwenyewe?
If you have not done it, then there's something wrong with you here.
Iwapo haujaifanya basi uko na shida nawe.
Yesterday we were in Bungoma for some funeral.
Jana tulikuwa Bungoma kwa ajili ya matanga,
And then the former governor was there.
na yule gavana mstaafu alikuwa pale.
He stood and said,
Alisimama na kusema,
"This ministry is different.
huduma hii ni tofauti.
For the 5 years I was a governor here,
Kwa miaka 5 nilikuwa gavana hapa.
I never got a card, Harambee card from this ministry. A card.
Sikuwahi pata kedi ya kufanya mchango toka kwa huduma hii.
Asking for money, money to buy a speaker, money, money, money."
Wakiomba pesa pesa mara za kununua spika.
And he was saying that every day for the 5 years that he was a governor,
Alikuwa akisema ya kwamba kila siku miaka 5 hiyo ambaye alikuwa gavana,
all the churches were coming, Harambee.
makanisa yote yalikuwa akimjia kwamba harambee,
I had so many cards asking for money, cards.
wakija na kedi nyingi sana za kumwomba pesa.
And he said, this one is totally different.
Na alisema hii hapa, hii hapa ni tofauti kabisa, tunaenda kujiunga.
We are going to join. Hallelujah.
Haleluya.
He was not preached to.
Hakuhubiriwa,
He was not preached to.
hakuhubiriwa hiyo.
He was talking about what he has observed and seen.
Alisema tu yale ambaye ametazama na kuona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Another one came here.
Mwingine alikuja hapa
I don't know, up there.
pale juu,
And then we had not plastered it up there.
na baada tu kwa tumeipiga simiti pale juu, kisha akasema,
Then he said, I think we need to do something.
nadhani mnafaa tufanye kitu, kuna vumbi nyingi hapa, hebu nyinyi mjiandae na harambee kisha muniite.
It is too dusty here. You organize Harambee and call me. I told him we don't organize Harambees here.
Nilimwambia sisi hatutengenezi mchango hapa.
I think it was the MP,
Nadhani alikuwa ni mbunge, mbunge wa aliyopo.
the present MP. I told him here we don't organize Harambees.
Tulimwambia hapa sisi hatuandai michango.
If you want, bring simiti, bring. If you don't want, it's okay.
Iwapo unataka kuleta simiti wewe leta, kama hutaki pia ni sawa.
I have not seen those simitis and you are so comfortable because the place is so nice.
Sijaona simiti hizo na bado tuko sawa, mahali hapo pako sawa kabisa.
Okoneka bwana, okoneka ubet mna kapet bwana, ne kaka ubet e kapet.
Si mnaona mumeketi tu kwenye zulia.
MP manong'iewo kapet ni.
Je, ni mbunge aliyenunua hili zulia?
Hallelujah.
Haleluya.
There are some things that when you see them, you can make a decision, a firm decision, of course.
Kuna vitu vingine ambavyo ukiviona lazima utafanya uamuzi, uamuzi ulio kidete.
So some of the leaders also said, I think we are going to join this ministry.
Baadhi ya viongozi wakasema, la, tutajiunga na huduma hii.
That is exactly what Nicodemus said.
Hiyo ndio jambo haswa ambalo Nikodemo alisema,
These things, the way you do these things, maybe, you have to come from God.
ya kwamba jinsi ambavyo unafanya hivi vitu huenda pengine unatoka kwa Mungu.
Jesus replied,
Yesu alimjibu,
"Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again."
amin amin nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Then he was now trying to inquire how can somebody can be born again. He was trying to inquire how somebody can get born again.
Kisha akajaribu kuchunguza ili apate kujua ni jinsi gani mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili.
4.
Mstari wa 4,
How can someone be born when they are old? Nicodemus asked. Surely, surely they cannot enter a second time into their mother's womb to be born.
Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Why is Nicodemus talking like this?
Ni kwa nini Nikodemo anazungumza hivi?
He's talking like this because something has prompted him
Anaongea hivi kwa sababu kitu kimemshurutisha
to be part and parcel of what is happening.
awe mmojawapo ya kile ambacho kinatendeka.
If it ends in the kingdom of God, he wants, how can I enter the kingdom of God?
Ikiishia katika ufalme wa Mungu, anauliza ni vipi nitakavyojiingiza katika ufalme wa mbinguni?
That is a question that many of us that are seated here have not asked themselves.
Hilo ni swali ambalo baadhi ya wengi wetu ambao tumeketi hapa hawajajiuliza.
Many of us are just following crowd
Wengi wetu tunafuata tu umati na umati, hawana ufahamu,
and multitude. They don't have understanding. Because if it gets into you,
kwa sababu iwapo itakuingilia
Because since the two mega prophets of the Lord came,
Kwa kuwa tangia manabii wakuu wawili walipokuja,
they have been preparing this church for the kingdom of God.
wamekuwa wakiandaa kanisa hili kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Every time they have talked, they say, prepare, the Messiah is coming.
Kila mara wanaponena wanasema jiandae, Masihi yuaja.
But you have not sat down with yourself
Lakini wewe hujaketi chini na mwenyewe
to find out how you can be born again.
ili uchunguze upate ni jinsi gani unavyoweza kuzaliwa mara ya pili.
You have not done it.
Haujafanya hivyo.
That is why you might slip to hell.
Hiyo ndio sababu huenda ukateleza jehanamu,
Because you're not a serious child of God.
kwa kuwa wewe sio mtoto wa Mungu aliyemaanisha.
Because you need to know certain things.
Kwa kuwa wafaa kujua mambo mengine,
Because after knowing them, you will be focused.
kwa kuwa baada ya kuyajua utalenga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you know what you want, you'll be focused.
Ukijua kile ambacho unataka utalenga.
Nobody will tell you to pray.
Hakuna atakaye kuambia uombe, hakuna atakaye kuambia ufunge,
Nobody will tell you to fast. Nobody will tell you to love another person because that is biblical.
hakuna atakaye kuambia mpende mwenzako, kwa kuwa hiyo ni Biblia.
Nobody will tell you.
Hakuna atakaye kuambia.
If you are having doubt, you'll ask God, God, how can I love my enemies?
Iwapo uko na hiyo utauliza Mungu, ni jinsi gani naweza mpenda adui wangu?
Those are the questions that you are supposed to ask.
Hayo ni maswali ambayo wafaa kujiuliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nicodemus is asking, I look at you, it is true, anybody who does this thing must have come from God, and you have come from God.
Nikodemo anauliza na kutazama, ni ukweli yeyote anayetenda mambo haya lazima iwe ametoka kwa Mungu, na umetoka kwa Mungu
And you are talking about the kingdom of God.
na unaongelelea ufalme wa Mungu.
How do I enter?
Ni jinsi gani nitakavyoingia?
Then he's being told, you have to be born again.
Na kisha anaambiwa lazima uzaliwe upya.
And he does not stop there.
Lakini hakukomea pale, anaendelea kufafanua.
He continued to explain. 5 says, Jesus answered,
Mstari wa 5 inasema, Yesu alimjibu,
very, very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and spirit.
amin amin nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Hallelujah. He has brought a topic because Jesus has found out that this guy wants this thing, so I have to tell him.
Haleluya. Ameleta mada. Kwa kuwa Yesu amegundua huyu mtu anataka hiki kitu, itabidi nimwambie.
You have to be born of water and the Spirit.
Lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho.
That means after accepting Christ, you have to be baptized.
Hiyo inamaanisha baada ya kumpokea Kristo lazima ubatizwe maji, ubatizo wa maji.
Water baptism. And after that, there is another baptism.
Baada ya hayo kuna